Songea TV.
Kwa sasa tuko kwenye maadhimisho ya uchangiaji wa damu ambayo tumeanza kuanzia tarehe 5 na kilele tunahitimisha leo tarehe 14. Target kila halmashauri ni kupata chupa 100 kila halmashauri. Na ukija kwa upande wetu mpaka sasa tuna uniti 55. Kwa safari hii imekuwa ni ngumu kidogo kwa sababu huwaga tunakwenda sehemu zilizo wazi, tunaweka mahema, tunatangaza ili watu waje kuchangia damu pale. Lakini kutokana na swala la ugonjwa kidogo limekuwa gumu. Kwa hiyo wale wateja ambao tunawahamasisha huko inatulazimu waje kutolea damu kwenye kitengo husika. Lakini tunashukuru kwa mwitikio wao. Mwitikio ni mkubwa. Kwa target ambayo tumejiwekea, tunaamini tunaweza kufika na tukavuka malengo. Wahitaji wa damu ni wengi. Kuna wamama wajawazito, hawa wanahitaji damu, lakini pia watoto chini ya miaka 5 wana uhitaji wa damu, lakini kuna watu wana matatizo mbalimbali ya upasuaji, hawa wanahitaji damu, lakini pia kuna wahanga wa ajali, pia hawa wanahitaji damu, lakini pia kuna watu wamezaliwa wakiwa na matatizo ya upungufu wa damu ambayo tunasema wana matatizo ya sikoseli, kwa Kiswahili tunasema ni selimundu. Hao wote ni wahanga wa swala zima la damu. Lakini pia tunapenda kuwashukuru timu mzima ya Red Cross kwa hamasa yao ambayo wameifanya, especially katika eneo letu husika. Wamefanya kazi kubwa sana, wamekwenda kuhamasisha, wamekwenda sehemu za mkusanyiko wa watu, wamewafuata madereva pikipiki, wamekwenda sokoni, wamekwenda sehemu zile za mikusanyiko, wamehamasisha vya kutosha. Hii nguvu yote ambayo tunajivunia pasipokuwa na wao kwa kipindi hiki, naamini hata hiyo target tusingeweza kuifikia.
Sisi kama REDCROSS Ruvuma tumeshiriki katika uhamasishaji katika wilaya, katika halmashauri zote 8 kwa lengo la watu wajitoe kwa wingi kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine. Watu wameitikia kwa wingi, mwitiko ni mkubwa na watu wameelewa na wamejua nini maana ya uchangiaji damu na wamejitokeza kwa wingi katika hospitali kwa ajili ya kufanya kuchangia. Naambia wananchi wajitoe kwa wingi kuchangia damu kwa sababu damu ina faida nyingi sana kwa maisha ya binadamu, kwa sababu damu haiwezi kulingana na thamani ya kitu chochote.
Kuna changamoto au mawazo wanayotupatia walikuwa na ule uzoefu wa kuchangia damu katika majukwaa. Sasa hiyo wao inawapa shida kutoka katika sehemu zao za biashara na kuja katika kituo cha afya. Walipenda sana kama kungekuwa na mahali limewekwa hema, wangeweza kujitokeza kwa wingi zaidi.
Nimehamasika kuchangia damu kwa sababu watu wengi wanapata maafa na hawajui damu watapata wapi. Wamama wajawazito, watoto wachanga pia watapata uhafadhali wa kupata damu kupitia mimi kuchangia damu.
Nimefurahi kwanza leo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa damu, kusaidia watu wenye mahitaji muhimu ya damu. Nimeguswa kwa sababu kuna watu wanapata na matatizo, maafa, wanakuwa na changamoto ya kupata damu.
Na hii ni mara yangu kama ya tatu kutoa damu kwa ajili ya kuchangia watu ambao wana matatizo mbalimbali. Uchangiaji wa damu una umuhimu mkubwa sana kwa sababu mama zetu, dada zetu wana matatizo mengi sana ambayo wanakutana nayo katika maisha yao.
Uchangiaji wa damu una umuhimu sana katika watu wengi Tanzania, sababu watu wengi wanapata maafa, wanapata ajali.
Songea.